Mimi natokea Mombasa. Nyumbani kwenye pengine wanakujua ni maji ya chumvi. Na sisi tulikuwa tumetoka Mombasa tunaenda Juba. Tumekuja hivi tunafika hapa, tukakuja vizuri. Sasa ile matatu tukawa tumeonea mbali. Baada ya kuwa tushaionea mbali, tukajaribu kupunguza mwendo. Lakini naye sijui kama pengine ilikuwa amechanganyikiwa kivipi. Tulivyojaribu kumkwepa kushuka chini, naye pia sijui kama fikira zake naye zimemlengea wapi, hata yeye naye akashuka. Alivyoshuka ndio ikafanyika hivyo. Nikajikuta tu niko chini, sijui hata niko wapi. Chenye kimeniokoa, suruali yangu hii imeshikwa juu, nikaangishwa juu ya mlango. Ndo baadaye sasa nilivyopata fahamu nikajitoa hapa, ndo nikaamua kusaidia dereva, kwa dereva alikuwa ashalaliwa na kiti. Dereva ameniambia ameumia mkono, sijui kama umevunjika, sijui kama umeteguka, siwezi jua. Ameenda hospitali Voi.
Imebidi tu gari lilikuwa katika hali mbaya, lilikuwa limebanwa na trailer, ikabidi lifungwe na chain livutwe ndio ile mili ipate kutolewa. Na mili hiyo imepelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Moi, mili 12.
Naitwa Bernard Stenshari, mimi ndio Sub County Police Commander Voi. Ningependa kuthibitisha ajali ambayo imetokea sehemu hii ya Ndii. Sehemu hii ya Ndii iko eneo la Voi, Taita Taveta County. Kitu kama saa 10 na dakika 20 iko gari ya kampuni ya Genesis ambayo ni shuttle. Ilikuwa imetoka pande ya Nairobi ikielekea pande ya Mombasa, na walipofika eneo hili la Ndii, walikutana na trailer ambayo ilikuwa inatoka pande ya Mombasa ikielekea Nairobi. Hapo ndipo ajali ilitokea, na kwa hiyo ajali tumepoteza watu 12. Watu watatu wamekimbizwa hospitali Voi, na uchunguzi unaendelea ili tuweze kubainisha hasa kilichosababisha hiyo ajali. Na kwa madereva, ningependa kuwaambia madereva wote ambao wanatumia hii Mombasa Nairobi Highway wawe waangalifu wakati wanapoendesha magari katika barabara hii, wawe waangalifu, wafuate sheria za barabarani.
Vipi? Iko vipi? 1 2 1 2. Msiba.
Na pia wananchi wale ambao wanabebwa kwa hizo gari, wanapoona dereva anaendesha kwa njia ambayo ni ya hatari, waweze basi kumwambia dereva, kumkanya dereva, wasinyamaze. Na tunaomba hawa wananchi wasinyamaze dereva anapoendesha kwa njia ambayo ni mbaya. Kwa sasa mili hiyo imepelekwa Voi mochari ili uchunguzi hasa uweze kufanywa postmortem, na pia uchunguzi zaidi unafanywa. Tuko na investigators wetu hapa ambao wanachunguza hasa kiini cha hiyo ajali ambayo ilitokea siku ya leo. Sofa wale tumepeleka hospitali ni watu watatu ndio wamepelekwa hospitali. Watu 12 ndio wamefariki hapa.
Alafu ingine vipi? Iko vipi? 1 2 1 2. Msiba.